بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika aya ya 13 ya Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhutubu kama wanadamu, mbali na dini zetu, mbali na rangi zetu, madhehebu yetu, fikra zetu tofauti, atuita kwa jina letu linalotukusanya la ubinadamu, ya ayuhannas, enyi wanadamu, enyi watu. Atukumbusha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake alivyopanga kutuumba sisi. Hakushindwa yeye kutuumba kama malaika, tukawa hakuna wanaume wala wanawake, hakuna kuzaana. Wabitali, ikiwa hakuna wanaume wala wanawake wala kuzaana, hakuna makabila, hakuna mataifa. Huwezi kusikia leo Jibrili ni kabila gani wala Mikaili ni taifa gani, bali kitu kinachowakusanya peke yao ni nani? Ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile majini Mwenyezi Mungu amewaumba, hakuna kiungo hiki kilioko kwa mwanadamu. Sisi wanadamu atuambia kwa hikma yake, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba nyinyi mkiwa ziumbe aina mbili kwanza, mwanamume na mwanamke. Na yanayofuatia baada ya kuwa kuna wanaume na wanawake ni watu kuoana na kuzaana, na kunapooana na kuzaana kutaanza nasaba, huyu mwane fulani na huyu ni mwane fulani, huyu mkina fulani na huyu ni kina fulani. Haya ni matokeo ya kawaida maadamu kuna ndoa, maadamu kuna familia, italeta kabila. Kukiwa na kabila, makabila yataunda taifa, na ni hikma ya Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajalia nyinyi ni mataifa mbalimbali na ni makabila mbalimbali, kwa lengo na kwa maslaha na kwa faida yenu. Kwa hivyo kitu cha kwanza twataka tuelewe katika mtazamo wa Kiislamu, suala la ukabila, kwa maana nyingine uwepo wa tofauti za makabila ni neema kwetu sisi, ni maslaha kwetu sisi, ni faida kwetu sisi.
Kwa sababu ndiyo yatajirisha maisha ya wanadamu. Tofauti za kikabila au za makabila na tofauti za mataifa ndio zinaopatia maumbile yetu rangi tofauti. Leo iangalie ile rembo inapodhihiri wakati wa mvua, utamu wake, uzuri wake, pambo lake, jamali yake ni ule mpandamanisho wa rangi tofauti tofauti. Lau ilikuwa ni rangi moja yote ile nyekundu, ama ingekuwa yote ni bluu, ama ni nyingine, haingekuwa na mvutio ule wa mapambo, mpaka wewe mwenyewe ukiangalia ukaona raha. Nini kimesababisha uzuri ule? Tanawuul alwan, kuwepo rangi tofauti tofauti. Hata katika maumbile yetu leo rangi, lau duniani mwanadamu hangekuwa na rangi zaidi ya moja katika kila kitu, katika nguo zetu, katika nyumba zetu. Kutawe leo nenda jenga nyumba, piga rangi moja yote, kila kitu, onekana ni kitu hakina mapambo. Mapambo huya wakati kukiwa na tanawul alwan, unapokuwa na mtangamaniko wa nini, wa rangi tofauti na zikapangika uzuri, kitu kile cha kuvutia. Hivi ndivyo maumbile alivyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alituumba sisi rangi tofauti, alituumba sisi shakli tofauti, muundo tofauti, ule mrefu, ule mfupi, ule wastani, ule mnene, ule mwembamba, ule mweusi, ule mweupe, ule mwekundu, ule rangi ya ini la nyama kama wanavyotwambia. Na hakuna rangi mzuri wala rangi mbovu, na hakuna shepu mzuri wala shepu mbovu. Yote haya ni jinsi ya wewe unavyoyatazama mambo. Leo kumekuwa na maradhi hususan kwetu sisi Afrika, tumekuwa sote twazikimbia rangi zetu. Nani alikwambia rangi nyeusi ni rangi mbovu na nyeupe ndio nini, ndio mzuri? Ni fikra tu za watu. Kila rangi ina urembo wake, ni kujua tu namna ya kuiweka. Leo wamekuwa wanawake wote hubadilisha rangi. Hili ni kukimbia ile tanawu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tofauti hizi za makabila, moja katika kutajirisha, nataka niwaoneshe vile faida kwetu sisi ni kuweko kitu cha itwa taadudu thaqafat, utamaduni tofauti tofauti. Mfano leo watu wote hushikizana amo, wageni kuanzia jana na leo na kesho na kesho kutwa, waja kuangalia nini? Utamaduni, kama wanavyotwambia, utamaduni wa kina nani? Na ukitembea pale utaambiwa hii ni ngoma ya kina fulani, hii ni ngoma ya kina fulani, hii ni ngoma ya kina fulani. Hata ndani ya kabila moya, hata ndani ya taifa moya, leo tukizungumza tu Waswahili ama tukizungumza Wabajuni, utakuta ndani yake pia kuna breakdown. Kuna sijui ili ngoma la Siu, sijui ili ngoma la wapi, ili ngoma la wapi. Ile tanawu imeletwa na nini? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mupate kujuana. Na nikitaka kuzungumza yanayoendelea muhini, kabla sijafika yanayoendelea nchini, tuko katika hizo sherehe zinazoitwa sherehe za kitamaduni, ambao miaka ngia miaka toka sasa hivi, sijui mwaka wa 19 nasema kuanzia zianzishwe sherehe hizi, sisi misimamo yetu iko wazi. Kila wakati mimi huwa nazungumza kimsingi sisi hatuko dhidi na sherehe za utamaduni, wala dini haiko dhidi na utamaduni, bali dini ya Uislamu yashajiisha Na yatilia mkazo watu kujivunia tamaduni zao. Na hapa ndipo tofauti ya Uislamu na ukoloni. Ukoloni kila mahala ulipoingia uliwapokonya watu utamaduni wao, lugha yao, historia yao, ukawafanya watu wote wazungu, na mpaka ukawa wewe huwezi kutimu binadamu wako mpaka uvae kama mzungu, uzungumze kizungu, ule kizungu, ndio wewe utaambiwa umeendelea. Lakini Uislamu ulikwenda katika kila eneo, ulikwenda katika kila nchi, hakuna mahala uliwapokonya watu lugha yao. Na kadhalika sisi huku tumeiliwa na Uislamu kwa mamia ya miaka, lakini bado twazungumza Kiswahili, bado twavaa kama nani? Waswahili, bado twala kama nani? Waswahili. Hawakuya watu kutubadilisha sisi tabia. Uislamu si vazi, Uislamu si namna unavyokula, Uislamu si jinsi unavyoishi, Uislamu si namna unavyofanya kazi, Uislamu ni namna unavyofikiri, akida yako, imani zako, na namna unavyoamiliana na watu, tabia zako. Huo ndio Uislamu. Na ukweli hauna rangi, hauna utamaduni, hauna vazi. Uislamu utaka uwe mkweli, ukiwa umevaa suti, ikiwa umevaa kandu, ikiwa umevaa kitambi, ukiwa umevaa msambanyo, ikiwa utakachokuvaa, lakini uwe nani? Mkweli, mwaminifu, mwadilifu. Huu ndio Uislamu. Haujalishi umevaa nini, haujalishi wazungumza lugha gani. Hapa ndipo Uislamu unapoweza kutofautiana na wakoloni wote. Wafaransa walipokwenda wamewafanya watu ni Wafaransa, Waingereza wamewafanya watu ni Waingereza, Wataliani wamewafanya watu ni nani? Wataliani. Uislamu umewafanya watu ni Waislamu katika utamaduni wao. Na hii ndio maana inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Leo ikiwa kuna mfumo hata wa nchi, sisi twapigana nchi moja tu kutengeneza mfumo utakao kukusanya makabila 41 ama 44. Uislamu umekusanya makabila mangapi ulimwenguni? Si nchi, Sheikh, ulimwengu mzima, Asia, Europe, Amerika, Afrika. Ikiwa wewe ndani ya nchi moja ya Kenya washindwa kukusanya makabila 40, Uislamu uliwezaje kukusanya makabila ya bara zima la Afrika na bara zima la Asia na bara zima la Ulaya na Amerika na kwinginepo? Uliwezaje? Msingi ni hunu. Ukabila ni utamaduni wa watu katika kuishi kwao, si mfumo wa kuendesha maisha ya watu. Na tatizo kubwa lilokuja kukabiliwa na Uislamu alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lilokuwekwa Arabuni na hususa Maka, ni tatizo la ukabila. Maka ilikuwa hakuna mfumo wowote wa kisiasa, hakuna serikali. Serikali ni kabila yako. Ikiwa wewe kabila yako ni kubwa, ndani ya kabila yako kuna mabanyenye wenye pesa, wenye satwa, wenye uwezo, wewe ndio waweza kufanya utakalo katika Maka. Lakini ikiwa wewe watoka kwenye kabila dhaifu ama kabila lako halizidi watu 10, wewe utaadhibiwa. Hata utakuta hata wakati wa Uislamu waliosilimu walikuwa wakitagua, walikuwa hawamwadhibu kila mtu. Waila kwa nini hawakumwadhibu Hamza? Kwa nini hawakumuingilia sijui fulani? Waliwaandama kina Bilali, kina Ammar bin Yasir, kina Khababu bin al-Arat. Soma ile listi ya wale watu wote waliokuwa wakiadhibiwa na wakiteswa na wakifanyishwa unyonge, utapata ni watu madhaifu, hawana makabila makubwa ya kuwatetea. Kama leo tunavyoona katika nchi yetu ya Kenya, namna wanavyopambana na ufisadi kwa kulengwa watu maalumu.
Wa ila leo nani si mfisadi tangu kitwa mpaka maguu katika nchi hii ya Kenya? Nani? Kianza mwenyewe kitwa cha nchi na historia ya familia yake katika hii Kenya imedudumia katika ufisadi. Ikiwa kuna mtu alijepa ardhi nyingi Kenya katika kila mkoa, ni familia ya rais wa kwanza wa nchi. Kila wendapo kuna ardhi zao. Ni nani mpaka sasa atasimama azungumze mambo hayo? Na ndio Jafar bin Abi Talib alipokwenda Habasha, alipokuwa yuwazungumza na nani? Na Najashi, na Amr bin al-As amekwenda kumshawishi Najashi awaregeshe katika mambo aliyomwambia. Najashi alimuuliza, hebu nieleze mtume wenu awafundisha nini? Akamuhisabia kunna ahla jahiliya, sio kahesabu yale mabaya yote tuliokuwa nayo. Moya nena yakulu alqawiyu minna adhaif, mwenye nguvu ndio humla mnyonge, na akijepa mwenye nguvu hakuna muulizao, lakini akijepa dhaifu ndio matatizo makubwa. Hii nidhamu ya jahilia ndio nidhamu tunaoishi leo, imezojengwa katika nini? Ukabila. Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuwarefushia mada hii, ni ndefu. Culture, msimamo wetu ni huu ambao utadhihirisha uso halisi wa Waislamu. Nimenena Uswahili na Uislamu ni nyuso mbili za shilingi moja. Hakuna wakati Uswahili utakuwa mbali na Uislamu, hakuna. Na hakuna katika historia kulikuwa na Mswahili si Muislamu. Tuwafuatilie historia, siku alipokuwepo mtu huwa mkuliwa nani? Mswahili katika historia ni siku ambao kulikuwa yeye ni Muislamu. Hakuna kabla alikuwa si Muislamu kisha akawa Muislamu. Kwa hivyo chochote kilioko kwenye utamaduni wa Kiswahili kigonganacho na Uislamu hiko si cha Uswahili. Na sisi tunataka tujivunie kuwa Waswahili. Tukija katika nchi yetu ya Kenya, ndugu zangu, mambo ni marefu sana, lakini nitajaribu kuyafupisha. Kuna mambo mingi siku hizi katika moyo, kuna mazishi, kuna harusi, lakini ni muhimu pia tuzungumze. Kenya katika maeneo ya mashariki ya Afrika na kati ya Afrika ni nchi moja ambayo yazingatiwa tajiri, yenye uwezo wa kiuchumi wa hali ya juu, na tukikimbia dalili za kiuchumi za kielimu kuthibitisha hayo kwa kutoa numbers, tukizungumza dalili inayofahamika na kila mtu hata ambaye hakuwahi kwenda skuli kabisa, ni jinsi inavyojepwa nchi hii na bado senti zipo. Hii ni dalili rahisi, kila mmoja katika nyinyi ala ahisabu ayakumbukao. Golden Bag sijui ya Glow Leasing, NYS sijui nini, tuwate haya ya kina milioni 300 walioshikwa nayo Sonko, kumekwenda mabilioni ya pesa, na nchi mashallah ifanye nini? Isimeme. Nchi nyingine saa hizi zingekuwa flat, ziko tiati, namna inavyoporwa, namna inavyojepwa, tuyayuao na tusoyayua. Kenya ni katika nchi wanavyodai baadhi ya waandishi kwamba haiyambo katika masala ya utulivu pia, ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika. Ina kitu kinaitwa istiqrar nisbi, utulivu kiasi fulani wa percentage. Lakini afa kubwa ya Kenya, afa kubwa ya Kenya, hapa ndipo nataka nije mimi kwenye masala ya corruption na masala ya BBI. Afa kubwa ya Kenya ni kitu kinachoitwa ukabila. Kilianzaje? Misingi ya ukabila Kenya yatokamana na zifungu ziwili. Kwanza, matokeo ya mkoloni. Sisi tunajua kwamba nchi yetu ilikuwa imekoloniwa na Waingereza, Na wakoloni kila mahala walipokuweko hawakuondoka isipokuwa waliata migawanyiko kila walipokuweko. Sasa yategemea ni migawanyiko aina gani. Kuna sehemu wameata migawanyiko ya kidini, kuna sehemu wameata migawanyiko ya kimadhehebu, kuna sehemu wameata migawanyiko ya kikabila, mpaka jinsi ya kugawanya mepu kharita ya kuwapa watu uhuru wao ni mabomu waliyawata kwa ajili siku zote hizi haya maeneo yasiweko kwenye utulivu. Waila wewe jiulize, huwaje katika kugawanywa mepu ya Afrika ukatukua watu utamaduni mmoja, lugha moja, dini moja, ukagawanya zipande, nusu ukawatia huku, nusu ukawatia huku? Kwa nini pwani iweko Kenya? Kwa nini isiwe leo Amu, Mombasa, Malindi, Zanzibari, Dar es Salaam, endelea hizi? Kwa nini hizi zitu zisiwe ni nchi moja na ni watu ambao waweza kuelewana kila kitu? Kwa nini uambue hapa upeke huku, uambue hapa upeke kule? Kama Wakurdi leo, kama mwangalia mepu leo, Wakurdi pale Middle East wamegawanywa, nusu wametiwa Irani, nusu wametiwa Iraki, nusu wametiwa Turkia, nusu wametiwa wapi? Syria. Wenyewe ndio ile wanaoipigia hizo zita zote za Makurdi, wanapigania kitu kinaitwa Kurdistani al-Azim. Waitaka hiyo dola yao, waambue kila mahala, watu kipande chao, waungane, watengeneze dola ya nini? Ya Kurdistan. Kwa hivyo Waingereza waliziata hizi zitu, na ni masala marefu nikitaka kuyajadili jinsi walivyopanga haya mambo, mpaka wale waliowawata kwenye utawala, jinsi walipotoka kwenye mashamba, walipowakabidhi yale mashamba. Kwa hivyo msingi wa kwanza wa ukabila Kenya ni mbegu iliyowatwa na mkoloni, iendeleze kuibakisha Kenya chini ya saitara yao. Pili, viongozi walokuja kutawala baada ya uhuru, badala ya kupigana kuziondosha athari zile za wakoloni na kuwaunganisha Wakenya wawe ni taifa moja, wao walizitumia na kuziendeleza katika kujenga maslahi yao ya kisiasa. Na historia ni ndefu, tukitaka kurudi kwenye KANU na KADU. Leo utakuta masala tunapozungumza ugatuzi leo Kenya, hapa ndipo mahala muhimu watu wasiangalie BBI ni tukio la mwaka wa 2019. Kenya yazungumza BBI kutoka ipate uhuru na hakujapatikana BBI. Hii ndio ukweli halisi, kwa sababu rudi katika historia, chama cha KANU kilikuwa chataka kucentralize nini power. Hakuna kitu kinachoitwa federalia ambao ndio hii tunazungumza leo ugatuzi. Chama cha KADU kikawa chataka, ambao ni makabila haya madogo madogo madhaifu. Kule kulikuwa ni kina, tutaje makabila, Wakikuyu, Wajaluo, walikuwa ni Uhuru, ni Kenyatta na nani na Odinga mwenyewe, Odinga mwenyewe baba, walikuwa pamoja. Wale wataka kucentralize mamlaka Kenya, hawa wataka federalia. Kukavutanwa, kukavutanwa, ikashindwa Kenya, ikapelekwa mamlaka yote Nairobi. Ardhi ya Amu yagawanywa wapi? Nairobi. Resources za mikoa yote hugawanywa wapi? Nairobi, kwa makabila mawili. Kisha baada ya kulipata walitakalo, wakamuona Odinga kazi yake imekwisha. Na hii ni historia ya familia ya Odinga. Hufanya kazi siku zote, ikimalizika kazi yake hutupwa nde. Si masala ya kujipewa, kama wamezoea kutumiwa, kwa sababu alomjenga Kenyatta mwenyewe ni nani? Ni Odinga. Kama alivyonena Kibaki tosha ni nani? Ni Odinga. Na kama leo anapotaka kutuambia uhuru tena ni nani? Ni Odinga. Hii ni historia ya Kenya, wataka muiue, msitukuliwe tu na mawevu saa nyingine ya ovyo ovyo. Odinga alipomaliza kazi yake akapigwa teke, na KADU ilipoonekana yazidi ikapekewa pekewa mikono, zile harakati za pwani za nini, Na zile personality kama kina Tom Mboya, kina nani walikuwa na zidomo zirefu zirefu kama kina Sonko yeo na wengineo, wakapekewa nini? Wakapekewa mikono. Siasa ni zile zile ndugu zangu, ikanyamazishwa. Tukaja mpaka Kenyatta akaondoka, akaingia Moi. Moi alitukua baadhi ya makabila madhaifu kupambana na Wajaluo, akiona hawa pia ataweza kuwatumia kama tulivyowatumia katika miaka 10, ambao leo miaka 10 mingine tunataka kuwaruka Wakalenjini. Lakini kwa bahati mbaya ama mzuri, Moi akapenyeza. Kukawa na siasa, Wakikuyu wakajaribu kupambana, lakini kwa vile walikuwa wamiliki uchumi wa nchi na wamekaa kwenye mamlaka kwa muda mrefu, hawakuweza kutolewa nje ya mtezo kabisa, walitolewa tu kwenye baadhi ya rumu. Kukaja mpaka tukaja kwenye multi-party katika hiyo BBI. Multi-party haikuwasaidia kitu wa Kenya kwa sababu ilijengwa kwa msingi wa ukabila. Hakuna historia ya demokrasia Kenya. Demokrasia ni zama zenye ideology na falsafa ya kisiasa. Kwetu hakuna chama chenye ideology yoyote ya kisiasa wala falsafa ya kisiasa, na ndio kila asubuhi watu huunda chama kingine. Kwetu chama ni kabila. Sisi twajua chama cha Wakamba, chama cha Wajaluo, chama cha Wabaluhya, chama cha Wakikuyu, chama endelea mpaka mwisho. Hakuna chama cha kisiasa Kenya, ni ukabila tu. Mpaka tumefika hapa. Tulipofika hapa, mmoja katika matokeo ya ukabila, napita mbio mbio ndugu zangu, kuna mambo manne nataka muyasikize uzuri, na ikiwa BBI itaweza kutatua haya matatizo manne, hapo ndipo suluhisho la Kenya. Kwanza, ilijenga kitu kinachoitwa dhaful intimaa. Wingi katika makabila madogo ya Kenya, mengi katika makabila 40 na kitu, ukitoa makabila manne au matano, ndani ya hisia zao wanahisia wao si wa Kenya. Hii huwezi kuibadilisha, hata ukanena kutoka ukiamka asubuhi mpaka ukisikia usiku, mimi ni Mkenya, mimi ni Mkenya, ndani ya nafsi zako waona wewe si Mkenya. Na hii imetengenezwa kwa sababu kuna makabila matatu tu ndio yaitukuzie nchi na ndio wanaopasiana uongozi. Makabila mengine ni kujaliza tu, na nyinyi muko tu ni kama watumishi katika nchi. Ndio utakuta hata mtu leo, watu wa kawaida ukiwaambia masala ya BBI, masala ya nikwambia mimi yani usuni haya si mambo yetu. Waila kwa nini mimi mpaka leo ambao mamangu babangu amezaliwa hapa, babu yangu amezaliwa hapa, babake babu yangu amezaliwa hapa, babake babake babu yangu amezaliwa hapa, endelea mpaka mwisho, ikawa mpaka leo wewe waniekea mimi zikwazo mpaka katika kupata kitambulisho changu? Ni nini? Ni kweli ati huzengewa gaidi? Ni kweli? Kwani sasa yao si watu wameingia juzi Kenya wametoa ma ID card na pasipoti hivi, wenye nchi hawajui? Wajua yote hapa. Na hata wewe ukitaka sasa yao kutaka pasipoti hata 10 ni senti zako. Lakini hii process iliyowekwa ya kukudhalilisha ni katika kukujengea hisia kwamba wewe si nani, si Mkenya au si Mkenya wa daraja ya kwanza. Sasa vipi BBI itaweza kumregeshea kila Mkenya hata kama kabila lake watu 50 kujihisi yeye ni Mkenya? Si prime minister. Mimi hayanihusu kuwepo prime minister Kenya, hainisaidii kitu. Huo ni mgao wa keki baina ya makabila matatu, tuko pale pale. Mimi inayonihusu ni mimi nitahisi vipi ni Mkenya, kwa sababu mimi sina nia hata ya kupigania prime minister. Tupo vizuri jamanini? Ikiwa BBI itajibu swala hilo, hiyo ndio yenye suluhisho. Pili, katika tatizo kubwa lililoko Kenya ni ugawaji wa nini? Wa resources. Wewe wakati watengeneza BBI wazihamisha resources zangu kuzipeleka kwenye mkoa mwingine, kisha waniletea mimi BBI nifanye nini? Nimewaambia siku moja tulipokuwa chuoni vijana watoto, kuna mtezo huteza. Mtezo wenyewe ni upi? Wa mtu uko nyuma yako kupiga ngoto, ukizunguka ukuuliza nkipi?
Ukimwambia ni hiki, kwambia ah, sicho bwana, ni hiki, zunguka tena. Ukala ngoto ya pili. Ukizunguka ukaulizwa nkipi? Ndio huu pumbavu wanaotufanyisha hawa. Hata huyo kutuuliza Wakenya, nyinyi matatizo yenu ni nini? Tutataka maoni yenu. Kina Kiplagati walikuya hapa sio wakati ule? Na juzi kumekuwa kina Haji Yusuf. Ati hawayui maradhi yetu nini? Hala ni nani mna nini? Sisi tutatoka tutanena. Sisi ardhi zetu hutukuliwa. Sisi kwani wao hawayui kwamba tujepea ardhi zetu? Miaka 50 sisi huambia nyinyi hutujepea ardhi zetu. Miaka 50 sisi huambia nyinyi hutukulia resources zetu. Kesho kutaitwa tume, watu watatolewa ndio kujibu. Hizi ni sarakasi hizi na koi. Hakuna masala. Na mimi narudia pale pale, katiba, BBI, CCI kama ule alonena, ZZZ, hizi zote hazileti haki. Kutaletwa haki wakati sisi tutakapokujitambua ni Wakenya na kuzitukua kwa mikono yetu. Bas. Bas peke yake. Na wakati tutakapokuhesabiwa na sisi ni nani? Ni Wakenya. Na kuna ziungo za kukufanya uhesabiwe wewe ni Mkenya. Sawa? Na mtayaona yale yanayoendelea leo katika hii nchi katika kupambana corruption. Tatu katika matunda yamezoletwa na ukabila ni kitu Arabu kiita mahsubia. Mahsubia ni nini? Ni watu kuandikwa kazi kwa sababu yeye ni kabila la kina fulani, bila ya kutegemea qualification na sera za kuandika watu kazi. Kwa nasoma leo baadhi ya makala kwenye magazeti yanayozungumzia Kenya, magazeti ya Kiarabu, kuna takwimu imetoka 2016 katika wafanyikazi sijui 400 na kitu kama sikukosea, au 300 na kitu wa State House, 250 warudi katika makabila mawili peke yake. Takwimu imetaja breakdown ya mambo mingi, siwezi kuzihesabu hapa, niko nayo. Mwisho wasema asilimia 49.9 ya nafasi za kazi zote katika nchi ziko kwa makabila matatu peke yake. Moja lina 23%, sijui moja lina 19% na moja sijui lina ngapi. Makabila matatu katika makabila 40 na kitu, makabila matatu watakuwa nafasi za kazi asilimia 50 za Kenya. Kisha mwambiwa nyinyi hamkusoma, msisikie cha. Kuna watu wetu hapa hawajui mbele na nyuma mbapi. Wakafanywa makubwa wa ma airport sijui wa nini. Nyuma mlikuwa mkituambia hatukusoma, leo twamkueni tutawaitia, mtaka degree 100 hizi, mtaka master 10 hizi ziko leo. Mtatupa hoja gani leo? Nyingine mahsubia. Mwisho corruption. Kabila ndio umeleta corruption kwa sababu umetengeneza zama za kikabila za kisiasa. Katika wafanyikazi kila mmoja ni wa fulani, uko chini ya fulani. Kwa hivyo kila mtu hufanya atakalo kwa kutegemea atalindwa na kabila lake ama atalindwa na kateli nani wake. Na ukimuona mtu amekula mbati yuwa kidogo amekosa hizi ziungo za kumlinda kabisa. Kwa sababu siko kwenye kutaka kumtetea Sonko wala kwenye kutaka kuthibitisha Sonko ni mwizi ama si mwizi. Faliyakun ni mwizi kama yule aliowaambia, mumemfufulia kesi za kutoka nyuma. Nyinyi si mulikuwa muna ile certificate ya uitwaje good nini? Good conduct. Mtu hawezi kusimama mpaka muthibitishe historia yake safi. Hamkuyua majela yote aliyopita huyu huyaleta leo kesini. Mbona mwafanya Kenya wapumbavu kiasi hiki? Na mbona Wakenya mwakubali kufanywa wapumbavu kiasi hiki? Kila mtu ayua kesi alikuwa nazo nani? Sonko. Lakini leo ni kwa sababu amekanyaga waya nyekundu, wenyewe wasema fulani ataka kushikwa jeshi, helikopta, shababu upija kule, basi hakuna mwenye kuiokoa, serikali nzima imwendeme Sonko yataka kumshika. Ndio Maraga akawaambia, msifikirie mwaweza kusimamisha corruption kwa kushika watu Juma.
Ile siku ya kushikwa ya Juma ni siku ya kisiasa. Siku zote wanasiasa ukitaka kutiwa adabu hushikwa siku gani? Siku ya Juma, kwa sababu hupati bonde, hupati koti mpaka juma ngapi? Mpaka Jumatatu. Kwa hivyo lazima ulale ndani siku ngapi? Siku tatu. Ile namna ya kutaua siku ya kushika yaonesha ni miondoko ya nini? Ya kisiasa. Na hivi sivyo tutakavyopambana na corruption. Ndugu zangu Waislamu, Kenya hatuwezi kuiweka sawa mpaka tuondoshe ukabila, kutengenezwe zama za kisiasa na kupigwe marufuku ideology yoyote ya kikabila. Chama chenye kabila moja kisisajiliwe wapi? Kenya. Kenya ni lazima makabila yote yahisishwe kwamba ni Wakenya katika haki zao, katika resources zao, katika makazi yao. Haiwezekani pwani iwe ni ya kila Mkenya lakini Nyeri iwe ni ya kina fulani tu. Hilo haliwezekani. Haiwezekani pwani ni ya kila mtu lakini mkoa fulani wa kina fulani. Mkitoziondosha hizi ni sindano za gandi ambazo haziwezi kutuliza Kenya. Tutaendelea insha Allah, na maneno ni marefu na hizi siku ziko kujaliza yaliyobakia katika hutuba zitakazokuja. Namaliza kwa kusikitika na hali zetu zilivyo. Masala ya mauaji yamezotokea Mbwajumali ni masala ambayo yasikitisha sana na yatupa masulia makubwa sana. Tujiulize sote, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa mitaa, mababa na mamama katika majumba, wapi tumekosea? Wapi tumekosea? Na turudi wapi tena upya kurekebisha matatizo yetu? Hii sio hali ambayo yafaa tutupe maneno ovyo ovyo ya kulaumiana. Sote tutakuwa masuhulia na kuna mahala tumekosa, na hususa katika malezi ya kiroho. Mtu anapofika wakati ya kuweza kutunda silaha kumuua mwenzake, dini yake, kabila yake, mui wake, hii yaonesha hali ya maporomoko ya kimaadili ya hali ya juu sana, na si wale waliofanya mambo yale peke yake. That means tatizo liko kubwa zaidi kuliko hapo, na ni masala yataka watu turudi, tuwateni mizozo. Mimi nawaambia kila siku mashekhe, kwa kupoteza wakati energy zenu, rudini tuyee vijana zetu, tuongoze jamii zetu, tusiketi kurushiana maneno tu ya kimadhahabi, hayasaidii kitu. Umma waenda huu, umma wamalizika. Ushujaa wetu ni ushujaa wa kupambana madhahabi kwa madhahabi. Waambie leo kuna mjadala, watapanda ndege wote na kwa gharama, wae wapi? Wae huku ground, upangwa kujadiliana. Maulidi hufaa ama maulidi hayafai, talqini hufaa ama talqini haifai, kutatumiwa resources, kutapikwa chakula, kutakodishwa maholi. Wako wapi leo wenye kuteremka katika mii? Tuje tuangalie haya mambo. Haya si mambo ya kungoja mahospidi wawe waturakibishie, haya si mambo ya kungoja serikali yeturakibishie. Haya ni mambo sisi tuna mahala tumeteleza
Salawat
katika malezi yetu. Na drugs zatuumiza ndugu zangu, drugs zaumiza vijana wetu, na lazima tuangalie tutafanya suluhisho vipi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
My God, this tribulation has become agonizing.